Wewe unapita tu. Repo. Hiyo yote population kwanza mtu amwange zuia hawa wote watu. Hawa wote watu hapa wanajistopea parti. Soda bapite.
Ah, bonjour, mon commandant.
Oya basoda.
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Basoda mnapita.
Musogee kule. Musogee kule. Musogee kule. Musogee mbele, musogee kule.
Pepe
Msogee kule na nyie.
Mwangu wote mnakutania mbele kwanza jiji.
Msogee, msogee. Wakuingia waingie, msogelee kule.
Foka. Tayari.
Njoo wapi? Njoo huku. Twende hivi mpatie mkubwa njia.
Nani amani?
Uko ngapi hapa?
Ange nyuma.
Iko vile. Jua iko napiga.
Eh? Ungekuwa hata uko propre basi peti yangu. Aeda. Komanda. Utapata tu vyako mzee.
Nionyeshe huku sasa.
Japo haikukuwa hivyo. Hakuna vita vya kikabila ambavyo viko mu plateau. Vita ambavyo tuko navyo kule CNPSC ni vita vya CNPSC contre Red Tabara. Red Tabara ni ennemi wa Burundi. Red Tabara ni wale ambao walirater coup d'état ya mu 2015 pa Burundi, ndio wale wanaitwa Red Tabara. Na tuliona ya kwamba hatuweze kuentretenir wala hatuweze kuhéberger rebelle wa Burundi, sababu rebelle wa Burundi ni gouvernement ami. Burundi ni gouvernement ami. Burundi c'est un bon voisin. Donc tout Congolais au mzalendo ana droit ya kuhéberger quelqu'un qui a l'objectif de renverser un pouvoir ami. Alors tukaona tuko na droit ya kumutraquer, ndio tukapiga Red Tabara. Alors on a décidé kutraquer Red Tabara na allié, parce que hautapiga ennemi na unaacha allié wa kwake. Ndio vita mulisikia. Ni kusema hakuna vita ya kikabila ambavyo iko mu plateau na hakuna mubembe mwenyewe anaweza engager vita mujina ya CNPSC, parce que CNPSC c'est un mouvement au moins national, un mouvement où 85% des 450 tribus au moins de la RDC sont représentés. Donc c'est un mouvement national. Kusema kama un Mubembe peut engager une guerre à notre nom, c'est faux et archi faux. Et il n'y a pas une guerre tribale dans les hauts et moyens plateaux. Ya tatu ilikuwa mission ya tatu yetu hapa ilikuwa insécurité mu territoire ya Fizi. Partout kwenye kuko wazalendo na kuko FARDC kulikuwa remarqué ma insécurité, ma tracasserie, tout ça, ma tuerie, ma enlèvement. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alipenda kufika hapa ili aonyeshe watu ya kwamba yeye anataka amani na wale bote ambao benye bako na contribuer kwa kuharibu usalama, inabidi sheria ifanye kazi yake, na kama kuko maéléments za CNPSC zenye zina contribuer kule matracasserie, donc ma disposition CNPSC ilikamata zenye zinaweza pelekea amani ya kudumu ikue. Na ya ine ilikuwa kumobiliser jeunesse, en fait ilikuwa kumobiliser jeunesse, kuambia jeunesse ya kwamba le pays est agressé, kipande ya nchi yetu iko déjà occupé par l'agresseur, notamment le Rwanda, l'Ouganda, tout ça. Na alipenda kusema jeunesse iwe mobilisée, jeunesse isimame. Seule la lutte libère. Maneno haiwezi ikalibérer nchi, nyimbo haziwezi zikalibérer nchi, maombi haiwezi libérer nchi. Chenye kinalibérer nchi c'est la lutte. Donc ya mwisho hapa ilikuwa mission ya kuambia jeunesse ilutte contre l'agression, jeunesse isimame, tusitumainie serikali, tusitumainie rais. Rais ni rais kweli, lakini pia wananchi wako. Rais ana jukumu zake na mwananchi ana jukumu zake. Ni kusema cha ine hapa, tuliomba jeunesse, tuliomba wakongomani wote wawe mobilisés, tusikubali ile aventure yenye iko mu Nord Kivu, sababu watu wengi wako wanawaza ile situation yenye iko mu Nord Kivu itajilimiter mu Nord Kivu. Non, saa hii situation iko inaendelea mu Grand Nord, kesho itaingia mu Sud Kivu, kesho yake itaingia mu Katanga, itaingia mu Kasai. Donc ni situation yenye itakuwa généralisée. Alors kila mtu kwenye yeye iko asimame, ajue ya kwamba iko impliqué mwa ile affaire omwe yenye iko mu Nord Kivu. Mission ya ile ilikuwa kusema jeunesse iwe mobilisée na ijue tout le monde est contre, tout le monde est censé kufanya lutte contre ile aventure ya agression yenye iko kule. Batu bote baungane na CNPSC, tuangalie namna gani tunaweza fanya face kwa ile situation.
Imeweza kukubalika kama vile jeshi la akiba na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Misaada gani ambayo mnakuwa mkiweza kuipata kutoka kwa serikali?
Kwa sasa hatuyakuwa na msaada yoyote kutoka kwa serikali, tuko légalisé. Wazalendo tulipewa uhuru wa kutembea, tulipewa uhuru wa kufanya kutumika mu collaboration na FARDC au kutumika collaboration na serikali, lakini hakuyakuwa prise en charge yoyote yenye natoka kwa serikali.
Na sasa mnakuwa mnaishi namna gani?
Tunaishi kuma moyen de bord. Unajua kama tuliitwa wazalendo kwa sasa ni kazi ambao tulitumika hapo kwenye tulitoka. Hapo kwenye tulitoka tulifanya résistance. Na hiyo résistance yenyewe tulifanya ilikuwa kwa intérêt ya population. Résistance ilikuwa kwa intérêt ya population Na wakati résistance yenyewe tulifanya ilikuwa kwa intérêt ya population, population ilituencadrer, bamama balituencadrer, bababa balituencadrer, vous les jeunes mlituencadrer. Et donc tunaishi sous encadrement ya bababa, ya bamama au wa jeunes wote en général. Tuliishi kwa mamoyens de bord na msaada kutoka wazazi wetu.
Kiongozi, unapoongea kwamba swali la kutracasser watu katika mji wa Baraka, tunagundua kwamba wazalendo pia wanapokuwa katika mji wa Baraka wana vifungo. Je, wameruhusiwa kufunga raia ama wameenda kinyume na sheria?
Unajua kuna watu ambao wanajiita wazalendo kumbe sio wazalendo, lakini sisi kama vile CNPSC hatuna tribunal wala hatuna tribunal. Tunapokamata mtu moja kwa moja tunamutransférer kuma service za l'État zenye ziko compétent. Sisi unajua mzalendo ni mtu mwenye anapaswa kuheshimu sheria. Kuwa mzalendo ni kupenda nchi na kuitumikia. Tunapokamata mtu mwenye anafanya maabus, moja kwa moja tunamuorienter kama ni mtu mwenye eko na maabus zenye ziko mu compétence judiciaire, directement tunamuorienter ku parquet. Na kama kuko soda wetu mwenye iko na infraction en caractère pénal comme c'est militaire, directement tunafanya transfert yake ku auditorat. Voilà pourquoi hata jana nilisema ya kwamba kuko collaboration yenye iko étroite entre la CNPSC et le gouvernement, entre la CNPSC et les FARDC. Ni mwile cadre. Il y a quelqu'un mwenye ana violé loi, kama mtu anafanya abus, directement tunamorienter mu ma service zenye ziko compétent. Voilà une collaboration étroite entre la CNPSC et le gouvernement ou les FARDC.